Promise kwamba wiki ya kwanza ya mwaka 2019 nitaangalia yale matukio makubwa sana ambayo yalitingisha industry ya burudani 2018. Jamani, Mr. Kiki mwenyewe,
Harmorapa mwenye kiki zake.
ladies and gentlemen, Harmorapa aliye prove ile point kwamba haijalishi ni mrefu kiasi gani, ukitaka kufanikiwa unafanikiwa kwenye chochote ambacho unakifanya, si ndio?
Rapper. It doesn't matter. It doesn't matter.
Harmorapa 2018 hakutuacha kimya, hakutuacha tunaboreka bila kuwa na kiki ambayo limetuburudisha sana kutoka kwenye maisha yake. Na this time 2018 kusema kweli alituburudisha sana kupitia kiki alilofanya na mwanadada anafahamika kama Khadija Ziota.
Khadija.
Yes, so hii story ilianza vipi? Ilianza baada ya huyu bidada ambaye wakati ule alikuwa anasema kwamba ye ni msanii wa muziki lakini pia ni mwigizaji. Alitoka Mwanza akaja Dar es Salaam.
Yes.
Akasema mambo matano ya msingi ni kwamba yeye ametoka Mwanza kuja Dar kwa ajili ya kufunga ndoa na Harmorapa.
Yes, la kwanza.
Alikuwa na mahusiano na Harmorapa ya zaidi ya miezi miwili.
Yes, la pili.
Umeshanielewa eh? Na kwamba kilichomleta Dar cha msingi zaidi ni kuja kufunga ndoa na nani?
Na Harmorapa.
Na Harmorapa.
Kuja kwa ajili ya maandalizi ya harusi.
Sitegemee kuona harusi kati yako na nani sasa?
Na Harmorapa bibi wangu. Na siwezi kusema uongo kwa sababu najiamini, yeye anasema ukweli mtupu, siwezi kusema uongo. Yeah.
Mlikutana wapi na Harmorapa mpaka mkaamua kufikia katika mahusiano haya?
Mara ya kwanza kabisa Harmorapa alikuja Mwanza kwenye show. Ndio nikaonana naye siku ya kwanza.
Nani alianza kumfuata mwenzake, ni wewe ama yeye alikufuata?
Siku zote mwanaume huwa anamtongoza mwanamke, kiukweli ndivyo ilivyo. Ndivyo alivyonifuata Harmorapa kwangu mimi.
Wanasema Harmorapa hawezi kutongoza, mdomo wake mzito. Alikushawishi na nini?
Yaani kiukweli wanaume, Harmorapa ni mtu ana, yani sijui hata nisemaje, kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kusikia hivyo, oh, Harmorapa hawezi kutongoza kwa sababu hivi na hivi hivi na hivi, lakini yeye mwenyewe alinifuata, mwenyewe direct alinifuata mimi, akaja akanitongoza. Ya siku hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nimeandaa show zangu, so nilikuwa nimemuita, nilipokuwa nimemuita ndio akawa amekuja kwa ajili ya hiyo show yangu.
Baada ya hapo mkaamua kuanzisha.
Ya baada ya hapo
Kwa muda gani saizi mko na Harmorapa sasa?
sasa hivi miezi miwili. Yeah, miezi miwili. Ya kiukweli mimi mwenyewe nafanya biashara ya muziki kwanza, mimi mwenyewe nafanya biashara ya muziki na manage wasanii, nafanya biashara ya muziki, yani nafanya mambo mengi, nafanya mambo kibao. Ndio hivyo naandaa show kama hivyo nilivyokuwa nimemuita Harmorapa kwa ajili ya kuja kufanya show Mwanza. Yep. Lakini kuhusiana na hilo, watu wanaosema, watu wengi nimeona mitandaoni wanasema oh ni kiki, lakini mapenzi hamna kiki. Kiukweli pale hamna kiki, pale ni mapenzi.
Kwa hiyo Harmorapa saizi analelewa.
Yeah, namlea ndio.
Kwangu watatela, oh. Watatela, waziota watatela, oh. Mindo movie wa hotela. Watatela, oh. Watatela, waziota watatela, oh. Mindo movie wa hotela. Huku kwangu amedata zamani, amefata joto baridi la nini? Huku kwangu amedata zamani,